Roho Mtakatifu kama anatumwa na nani kati ya Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo? Kwa kuwa watu wengi wanaongea kwamba Yesu ndiye anapeana amri ama ahadi ya Roho Mtakatifu kwa watu. Watu wengi wanazungumza hivyo kwamba Yesu ana ile mamlaka ya kupeana Roho Mtakatifu. Lakini maandiko hayajasema kwamba Yesu ana hiyo mamlaka ya kupeana Roho Mtakatifu.
Amen.
Bali wanasema ni Mungu anayo mamlaka juu ya kila kitu.
Amen.
Na Mungu ndio anapeana Roho Mtakatifu, kwa kuwa Yesu hawezi kukuchunguza kama wewe umekamilika kupeana Roho Mtakatifu, bali ni Mungu anakuchunguza akiona kama umekamilika na ndio anakupea Roho Mtakatifu. Hapo amekuchunguza, ameona kwamba wewe umefaa. Lakini Yesu hawezi kusema kwamba umefaa kama Mungu hayakuchagua. Hata ukiangalia wakati Yesu alichagua wa mitume wake 12, hakuwachagua kwa mapenzi yake, bali aliwachagua jinsi Mungu alivyomuongoza. Chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu. Na ndio jinsi aliwachukua hivyo 12, na Mungu akawabariki roho. So tutaenda kuona, tusome kwanza kitabu ya Matendo ya Mitume 1 kusoma 4 mpaka 5.
Tena kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 5. Nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambao mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Amen.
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 Basi tunasikia jinsi Yesu aliagiza watumishi wake. Hakusema kwamba atawatumia Roho Mtakatifu kwa nguvu zangu ama kwa uwezo wangu, bali alisema kwa ahadi kutoka kwa Baba, sio kwake, kwa Baba, yani Mungu. Kwa kuwa na yeye alikuwa akimtegemea ni huyo Mungu mmoja tu. Lakini watu wanaongea kwamba yeye Yesu alikuwa yeye ni Mungu, yani ana mamlaka ya kupeana Roho Mtakatifu. Lakini yeye mwenyewe Yesu anakuambia, anaambia watumishi wake wasubiri ahadi kutoka kwa Baba Mungu.
Amen.
Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So inaonekana Yesu ana mamlaka juu ya kitu, anasubiri na yeye kupewa ruhusa na Mungu kwa jinsi afanye vyenyewe ataweza kufanya. Yesu hakukuwa anafanya kitu kwa mapenzi yake. Kila kitu kenye Yesu alifanya, alifanya kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio kwa maana Yesu hakuna siku atakuwaka Mungu, na hakuwa Mungu na hatakuwaka.
Amen.
Amen, amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
So wandugu wapendwa, wakati mnamuita Yesu kuwa Mungu, mnakosea, kwa kuwa ana mamlaka yoyote ile ya kuitwa Mungu. Yeye ni mwanadamu, alizaliwa kama jinsi alizaliwa, lakini akapewa tu ni hiyo utukufu zaidi kwa kuwa alitimiza sheria ya Mungu.
Amen.
Amen.
Angetimiza sheria ya Mungu na angetembea katika mapenzi ya Mungu, nawaza kama na yeye mngemuita kama shetani, jinsi tunakimbiaka kwa kumkimbia shetani. Na yeye angetafuta makao yake kwenye angejificha wanadamu wasimuone.
Amen.
Amen.
Hata mbele ya Mungu angeonekana, hata Mungu angemuita mwana wake mpendwa. Lakini aliitwa mwana mpendwa kwa sababu alitembea katika sheria ya Mungu. Na ndio kwa maana alikuwa na ahadi watu wake atawaagizia Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu, sio kwake, kwa Mungu, kwa sababu alikuwa anatumainia Mungu ndio anayo uwezo juu ya uwezo wa kila kitu. Hata tukisoma hata Luka hapa tusikie naye anatuambia Luka 24 kusoma 49.
Soma kitabu cha Luka 24:49 inasema, natazama na waletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Amen.
Amen. Bado ingaliki neno hiyo hiyo tu. Hajasema kwamba nawaletea Roho Mtakatifu. Bado anasema inatoka wapi?
Kwa Baba.
Amen.
Yaani Yesu alikuwa na Baba Mungu.
Mm.
So Mungu hawezi kuwa na baba. Kama wewe unasikia sema mwenzako yuko na baba, maana ule sio Mungu.
Mm.
So juu Mungu hawezi kuwa na baba. Akikuwa na baba maana yake yuko na ukoo. So Yesu alikuwa anaagiza watu wake atawaagizia Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, sio kwake, kwa Baba, kwa nguvu ya Mungu ndio atawaagizia ile Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Mungu akikataa na kila kitu kinasimama.
Mm.
Mungu akikubali anawateremshia. Kisa aliwateremshia kwa sababu Mungu alikubali.
Amen.
Na hakukubali juu Yesu alisema, alikubali juu aliwachunguza wale watu wanastahili ama hapana.
Amen, amen, amen.
Hapo alipowaona kama wanastahili, aliwashushia Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, amen.
So Yesu hakuwa na mamlaka yoyote juu ya Roho Mtakatifu na hana mamlaka yoyote juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu mbele yake na wakati alipokuja na nyuma yake bado Mungu anatimiza mapenzi yake.
Amen.
Akitaka kukubariki Roho atakubariki hata sahihi na Yesu haiko.
Mm-hmm.
Ukifata mapenzi yake, ukimwamini Mungu mmoja, ukimuonesha nguvu zako na mapenzi yako kwake, Mungu atakubariki roho.
Amen.
Mungu akwaki nabariki roho kwa mtu mchafu. Mungu anabariki roho kwa mtu mwenye anakamilika.
Amen.
Ukiwa mchafu hata ufanye maibada na maibada, utie ma microphone barabara, sijui maspika mavitu gani, kama Mungu hayakuchagua hauna Roho Mtakatifu, hawezi kukupea
Amen.
Amen.
juu uko mchafu. Mpaka ujitakase kwanza, ndio Mungu naye akikuangalia anasema huyu anastahili, anakupea. Yesu ukimtangaza Yesu kama ni Mungu, asema utamwabudu, anakuwa Mungu kwako. Yesu hawezi kukupatia Roho Mtakatifu, hana mamlaka. Yeye peke kwanza anasubiri wamubariki.
Amen.
So hayatakubariki wewe na wakati anasubiria wambariki.
Mm.
Inaonekana ana uwezo. Twende kwa tusome tena hapa 4:26 na Yohana 15:26.
Yohana 14:26 inasema, nitasoma kwa jina la Yahweh. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Nasikia Yesu anasema
15:26 inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Amen.
amen. Yahweh asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
So Yesu anasubiri Roho kutoka kwa Baba akuya mshuhudie mbele ya wale watumishi wake. Angelikuwa Mungu angesema anasubiri tena Roho itoke kwa Baba ikuwe kwa wanadamu kwa kisi mshuhudie.
Mm-hmm.
Mungu hawezi kuchuka ashuhudiwe na mwanadamu ama na kitu kenye aliumba. Yeye anashuhudia.
Amen, amen.
Wewe alishakuumba, unajua kama muumba ni umoja. Kwisha. Hakuna wamuumba wawili.
Amen.
Muumba.
Amen.
Amen.
So vingine vyote vinakuja nyuma yake ni viumbe vyake vinaliumba kwa uwezo wake.
Amen.
Amen. Amen.
So na kila kitu kenye Mungu aliumba hakuna siku kitakuwa Mungu.
Mm.
Shetani alijifanya kichwa ngumu, akataka kujiinua mbele ya Mungu. Yuko wapi? Bali mfukuza. Na kolere yenyewe alifukuzwa huko mbinguni. Ndio kwa maana hataki wanadamu wamwabudu Mungu wa ukweli. Anataka watu wapotee katika giza kwa gisi waende katika mateso yenye atapitia na yeye.
Amen.
Na wanadamu wanakubali kutembea katika giza na kudanganya watu kuwaingiza katika giza. Yawa wahurumie kwa makosa yenye mko nafanyizia watu.
Huruma.
Mnaacha njia ya ukweli, mnafundisha watu njia ya giza, ya uongo. Mnaambia watu waabudu mwanadamu mwenzao, wakose kumwabudu Mungu wa ukweli.
Amen.
Amen, amen.
Sababu Mungu anataka watu wote wamrudie yeye na wamwabudu yeye Mungu mmoja.
Amen.
Amen.
Lakini nyinyi mnafundisha watu waende waabudu mtu mwenzao.
Amen.
Hiyo ni makosa mbele ya Mungu.
Amen.
Ya watusamee.
Amen, amen. Amen.
Roma.
Tusikie kwanza kisi wa Korinto naye anatuambia hapa 6 kusoma 19.
Wakorintho 6:19 nitasoma kwa jina la Yahweh, nasema hawamjui ya kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Nasikia gisi Mungu ana gisi kitabu inatuambia hapa. Hii mwili tuko nayo tunajivuniaka, oh mwili yangu sijui nini na nini. Haiko mali yetu, iko na mwenye nayo.
Amen.
Amen.
Ule mwenye nayo mwenye alitupatia hii mwili hawezi kukamata Roho Mtakatifu yake haya pia ingize mu mwili yenye iko chafu, kama gisi niliwaambia hapo mwanzoni. Mungu anakuchunguza mbele ya kuweka Roho Mtakatifu ndani mwako.
Amen.
Anakuangalia kwanza. Sio tu kuitaita Bwana Bwana Bwana. Yesu mwenyewe alisema hauko juu utaniita Bwana Bwana Bwana, aseme manake ufalme wa mbinguni utaingia. Hakuna kitu kama hicho. Atakuuliza kama ulifanya mapenzi ya baba yake.
Amen.
Na mbinguni utaingia.
Amen.
Kama kufanya mapenzi ya baba yake, ukimuita Bwana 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 hauingii.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu mbinguni hapaingii kitu kichafu.
Amen.
Na ukibarikiwa roho, maana yake hautaingia mbinguni na hii mwili ya uchafu.
Amen. Amen.
Utaingia mbinguni na kiroho. So ukikuwa Bwana Bwana usiku na mchana, kama Mungu hayakubariki roho yake, mbinguni hauingii.
Amen.
Ile nakuhakikishia, mbinguni hauingii. Sio kuita tu Bwana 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 Bwana. Babwana biko ba mingi. Tusome kwanza hapa Warumi, naye anatuambia 8 kusoma
Warumi 8:26 mpaka 27 nitasoma kwa jina la Yahweh, nasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aigusaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Amen.
Amen. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Je, Yesu angelikuwa Mungu, si alikuwa duniani? Angelikuwa Mungu, si angeacha nafunza watu kisi wakuwa namuomba yeye Mungu.
Amen.
Amen.
So, yeye Yesu ni Mungu ama ni mwanadamu? Hiyo ni swali kwa sisi wote. Angelikuwa Mungu, mnasema alikuwa duniani. Mungu alishuka na vala mwili, akashuka duniani. Sasa Mungu akashindwa kufundisha watu wake jinsi ya kumuomba yeye Mungu. Mungu atusamee sana.
Huruma.
So mtu anashindwa kufundisha jinsi ya kumuomba, atakuwa Mungu namna gani? Ni Mungu ama sio Mungu? Hiyo ni swali. Kwa sababu angelikuwa Mungu angeacha natufunza jinsi ya kumuomba, lakini alifunza watu jinsi ya kuomba mbele ya Mungu Baba yake.
Amen, amen.
Maana inaonekana yeye sio Mungu. So hana mamlaka juu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wanatuambia hapa Roho Mtakatifu yani wakati unaomba Roho Mtakatifu, yani wewe mwenyewe ushabarikiwa. Ukishabarikiwa wakati unaomba, Roho Mtakatifu ndio inachukua maombi yako inakunyorosha nayo mzuri ikufikishie mbele ya Mungu Baba.
Amen, amen.
Sio mbele ya Yesu Kristo, mbele ya Mungu Baba.
Amen.
Yaani akutengenezee ile maombi yako agisi Mungu aweze kuisikia iko na uzito fulani kwa jinsi akusaidie venye unataka.
Amen, amen.
Sio Yesu ndio atakia aseme Roho Mtakatifu atapeleka ripoti yako kwa Yesu kisha Yesu afikishe kwa Mungu. Hapana. Ni Mungu anatuma roho yake ndiye ichukue maombi yako kwa jinsi roho ikutengenezee ile maombi yako ikunyoroshe nao vizuri kwa jinsi Mungu aweze kuikubali akutimizie venye unataka.
Amen.
Ya wasifiwe sana.
Amen.
Wandugu wapendwa, Yesu hawezi kukusaidia kitu kama haukufata mapenzi ya baba yake Mungu.
Amen.
Kitabu kiko wazi hapo. Wala hautaita Roho Mtakatifu ikuwe kusaidie. Hautaabudu Roho Mtakatifu kwa sababu inakubeba maombi yako kwa Mungu. Hapana. Ni msaidizi wetu. Hapa kusema kwamba ni Mungu wetu. Ni msaidizi tu. Mungu ndiye anamtuma akachukue maombi yetu atufikishie nayo kwa Mungu, akiitengeneza.
So usimwabudu hata yule Roho Mtakatifu, kwa kuwa ni yeye kiumbe cha Mungu kama vile Yesu kiumbe ya Mungu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Tuangalie na Matendo tena hapa 2 kusoma 17, tusikie sana anatuambia na yeye. Matendo 2:17 na Yoeli 2:28. Hiyo ni neno moja.
Matendo 2:17 tasoma kwa jina la Yahweh, nasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Amen.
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 Penda kusoma Yoeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Amen.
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 Yawe asifiwe.
Amen.
Hapa nitarudia nyuma kidogo juu ya watu wenye wanaita wanasema Bwana inamaanisha Mungu. Watu wengi nasikia wananiambia, nikiongea nao wananiambia aseme Bwana maana yake Mungu. Sasa hapa tuangalie hii Yoeli 2:28 iko mbele Yesu ayazalika. Mungu aliongea atawashushia roho watu wake. Yesu alikuwa ajaja watu, lakini Yesu Mungu akasema atashushia watu roho yake, yani Roho Mtakatifu. Yesu hajakuja tu. Tunafika hapa ku Matendo ya Mitume 2:17. Ule papa msomi sana ule akatwambia sema yeye neno anatosha kwa Yoeli anakia kuisema ku Agano Jipya. Ikaonekana kwamba ni Yesu alisema. Kwa lakini sio Yesu, ni neno alitosha kwa kale, Agano la Kale, akaileta kwa Agano Jipya juu ya kufurahisha watu.
Hallelujah.
Yaani yeye alikuwa anaongea kufurahisha watu. Hakukuwa anaongea kuonesha watu njia ya wokovu. Ilikuwa ni kufurahisha watu. Nachunguza sana maandishi. Tukiangalia jinsi Paulo alikuwa anaandika hii maneno mingi ya Paulo alikuwa anaandika, alikuwa anaitosha ni Agano la Kale, anazigeuza, anaziweka Agano Jipya na kuifananisha kwamba ni Yesu aliongea, yani anaita kama Yesu ni Mungu, na wakati ni maneno yanatosha kwa Agano la Kale. Na anakuambia seme msifatane na Agano la Kale, hiyo imepita na wakati. Hakuna neno la Mungu limepita na wakati.
Amen.
Amen.
Dunia itatoshwa kama vile murago na mambo zingine zote zitatosha kama murago, kwa lakini neno la Mungu linabaki kamili hivyo hivyo.
Amen.
Hakuna siku neno la Mungu litabadilishwa.
Amen.
Wewe mwanadamu utakia na mambo yako, utabadilisha vyako, lakini neno la Mungu liko hapo hapo.
Amen.
Yesu mwenyewe alitumwa akamilishe neno yenye Mungu alituma kwa Musa. Akamtuma Yesu akuja akamilishe au akomboe nayo wana wa Israeli. Neno ile ile ya Musa ya kumwabudu Mungu mmoja.
Amen. Amen.
Lakini watu wanajifanya wajuaji, wanakuja kutosha neno yenye Mungu aliamuru kwa Musa, wanakuja kusema kwamba ni Yesu ndio aliongea. Hakuna mambo ya Yesu aliongea, hata Yesu mwenyewe alikuwa anaongea neno la Agano la Kale. Hakuna neno yenye Yesu alikuja nayo Mungu. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Tusome na kitabu tena cha Yohana
33 mpaka 30.
7:37.
Yohana 7:37 hadi 39 nasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminiye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Asifiwe. Hallelujah.
Wandugu wapendwa, mnasikia neno kama hiyo.
Mungu anaongea, mwenye mnaita Mungu. Mungu aongee kisha ile kitu haiko tayari. Kweli huyo ni Mungu? Mungu hawezi ongea kitu kenye hakiko. Mungu anaongea kitu kenye kiko.
Hallelujah.
Alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, na ilifanyika.
Amen.
Mtu aliumbwa. Aliambia Roho, enda chunguza huko chini vitu vyenye nimetengeneza. Roho ilienda ikachunguza ikaleta ripoti. Je, Mungu anaweza kusema kitu kenye hakiko? Asubirie kitu kenye aliumba. Kama Yohana gisi inatuambia hapa 7:37 mpaka 39. Yesu akasimama akaongea, yeye kwake yeye ndio kutatoka maji ya uzima. Watu wanakuambia kwa sababu kutatoka maji ya uzima maana yake yeye ni Mungu. Yesu sio Mungu. Sio yeye ndio maji ya uzima, bali ni neno yenye Mungu alimtuma nayo ndio
Amen.
Amen. Amen.
maji ya uzima.
Amen.
Amen.
Ni wakati wewe unamwamini katika hiyo neno yenye anaongea yenye Mungu alimtuma nayo. Ukiamini hiyo neno, ndio maji ya uzima yenye alikuwa anaongelea.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu ukiangalia mtu hawezi kutoka maji mumwili.
Amen.
Huyo ni mtu gani? Mtu anatoka mifereji mumwili? Haiwezekani. Inatakana kuchunguza neno.
Amen.
Amen.
Ni neno yenye Mungu alimweka ndani mwake ndio maji yenye anaongelea. Ukisikia kiu, maana ukihitaji kujua neno la Mungu, fuata maneno yake yenye anaongelea.
Amen.
Amen.
Utajua neno la Mungu na utamjua Mungu.
Amen.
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 Alafu akashuka chini akasema, wakasema, Yohana anasema aliongea kwa, lakini watu ilibidi wasubiri kwa sababu alikuwa bado hajatukuzwa. So Roho Mtakatifu ilikuwa haijafika kwa sababu alikuwa hajatukuzwa bado. Yaani roho inasubiri kwanza Mungu atukuziwe ndio roho ikuje. Hiyo ni ukweli.
Amen. Amen. Amen.
Mungu hawezi kusubiri Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atamsubiri Mungu.
Amen.
So hilo inakuonyesha tayari kama Yesu sio Mungu. Kwa sababu alikuwa anasubiri neema mamlaka kutoka kwa Mungu, kwa Mungu kwa
Mungu.
Amen.
gizi ile neno anasema ikamilike. Mungu angekatala kumshushia ile Roho Mtakatifu, ile maneno angeongea pale ingelikuwa uongo.
Hallelujah.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
So hiyo ni kitu ya kuwa anachunguza na kujiuliza, kwa nini aliongea hii neno na hii neno haikutimilika wakati huyo huyo? Kama ni Mungu, je, huyu ni Mungu wa ukweli? Kwa sababu Mungu haongeaki uongo na Mungu hawezi kukuahidi kitu kenye hakiko. Mungu anakuahidi kitu kenye kiko.
Amen.
Amen.
Na Mungu hawezi kuchunga mpaka kwanza atukuzwe ndio ile kitu kifanyike. Mungu akikwambia anakubariki sahihi, anakubariki sahihi.
Amen.
Mungu akikwambia okay, subiri masaa machache mimi nitakushushia Roho Mtakatifu kuokoe, kwa hiyo na pale pale kitafanyika.
Amen. Amen.
So Yesu alikuwa anasubiri kwanza atukuzwe kwa gisi Roho Mtakatifu ikuje, kwa gisi wale watu waweze kupata ile ahadi yenye Yesu alikuwa anawaongelea kwamba yeye ndio yuko na ukweli, yuko na maji ya uzima, yaani ile neno la Mungu. Kwa kusema neno la Mungu likamilike, likuwe na nguvu, ifaa kuwe na Roho Mtakatifu ndani mwake.
Amen.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu ile neno haingekuwa na nguvu. Na ndio kwa maana walisema walisubiri, kwa sababu neno ilikuwa bado nini, Roho Mtakatifu ilikuwa bado haijafika, kwa jinsi neno yake ikuwe na nguvu iweze kubariki wale watu wengine.
Amen. Amen.
Pia wasifiwe sana.
Amen.
Tushuke tena tusikie Waebrania 1 kusoma 14, tusikie anasema namna gani. Rudie.
Waebrania 1:14 nasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Amen.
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 Ya, ndio hiyo inaonekana kwamba Roho inatumwa na Mungu kwa kusaidia watu wenye washabarikiwa.
Ndio nilisema kwamba Mungu hawezi kukupatia roho na wakati uko mchafu. Sio uchafu wa kutokuoga maji, sio uchafu ya kutokufua nguo, hapana. Ni uchafu wa dhambi, uchafu wa kutokumjua Mungu wa ukweli. Haiko juu utasimama barabarani unaita Bwana, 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 ndio Mungu anakushushia roho. Sio hiyo, kwa sababu hata wachawi wanajifanya ni wapasta siku hizi. Wanaenda zimuni, wanachukua huko mapuisansi zao za watu wakiwa wafurahie duniani, wakitaja jina la Bwana, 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 Bwana. Sisi wanadamu tunawaona na macho mbili, lakini Mungu anawachunguza mpaka ndani ya mifupa, anawaona mpaka katikati ya mfupa.
Amen.
Amen.
So na hapo ndio kwenye Mungu anakuchunguza na kujua kama huyu ni wangu ama sio wangu. Na hapo ndio kwenye Mungu anabariki Roho Mtakatifu ndani mwako.
Amen. Amen.
Usifatane na watu, bali fata yenye Mungu anataka. Umwabudu Mungu moja, umpende Mungu moja kwa nguvu
Amen.
Amen.
zako, kwa akili zako na uwezo wako wote.
Amen.
Amen.
Na Mungu atakuchunguza akiukuta kama unakamilika, na anakubariki Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Na utaona ule mwenyewe anasimama kila siku ya kusema kwamba Bwana, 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 Yesu ni Mungu, Yesu sijui aliumba, Yesu ndio mwenye alifanya hivi, Yesu, bila Yesu hakungekuwa kitu yoyote. Ulimkuta pale na utamwacha pale, na hakuna kitu kenye kitaendelea maishani mwake. Atabakia na jina ya Bwana milele na milele hapo. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa nini? Ndishi watu yenye Yesu alituachia tufunze wengine, bali anafundisha kadiri ya mapenzi yake juu apate watu wengi kanisani. Afundishe watu wokovu. Anafundisha watu apate. Ndio wapasta wengi wanafanya biashara kama hiyo. Ni anafundisha juu yeye apate, afanyikiwe kimaisha. Afundishi juu ya watu wapate wokovu, hapana.
Amen.
Amen.
Wanaacha njia ya ukweli, wanaingia njia ya giza, na wanajiita kwamba wao ni Wakristo. Tutafanya utofauti wa Ukristo. Nikiuliza swali, je, kuwa Mkristo ni kuwa namna gani? Kuwa Mkristo ni kufata maneno yenye Yesu aliongea, kufata mwenendo wa Yesu ndio kuwa Mkristo. Sio kumuita Yesu Mungu ndio kuwa Mkristo, hapana. Ukiita Yesu kuwa Mungu, hiyo sio kuwa Ukristo. Hiyo uko kinyume na Ukristo. Kuwa Mkristo ni kufuata nyao za Yesu. Ufuate yenye Yesu aliacha na tufunza ya kuabudu Mungu mmoja, baba yake na ndio baba yetu, Mungu wake na ndio Mungu wetu. Ndio Yesu anataka wanadamu wafate.
Amen.
Amen.
Hakuacha anasema mniabudu mimi kama Mungu. Hakuna Biblia yoyote ile aliongea kwamba yeye ndiye Mungu. Hakuna. Tusome Biblia yote mwanzo, Agano Jipya yote mwanzo mpaka kuufunuo huko, yani Mathayo mpaka kuufunuo. Hakuna kwenye Yesu alisema yeye ni Mungu, bali alisema yeye ametumwa.
Amen.
Amen.
Lakini tunashangaa wandugu wanatuambia kwamba Yesu ndiye Mungu aliyoumba. Wanakuambia wakati misingi ya duniani iliwekwa, Yesu alikuwa hapo, manake ni Mungu. Ukisema kama Yesu alikuwa hapo ni Mungu, manake shetani naye ni Mungu. Wamalaika wote wa mbinguni wakati wanaweka misingi ya duniani, wamalaika wote walikuwa, manake wote ni wa Mungu.
Amen.
Amen. Amen.
Mnashinda kujua Yesu kama naye alikuwa malaika kati ya wamalaika wengine. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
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 Tuangalie na kitabu ya mwisho hapa tusikie inatuambia, yani Wakorintho wa kwanza 12 kusoma 4.
Korinto wa kwanza 12:4 tasoma kwa jina la Yahweh, nasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Amen.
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 Ya Mungu ni nyingi sana. Mungu ana kazi nyingi sana, na kazi za Mungu zote anatuma njoo Roho Mtakatifu wake kukamilisha.
Amen.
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 Na njoo kwa maana hii Wakorintho nakwambia Kazi ni nyingi, yaani huduma ni tofauti. Wewe ukikuwa na kipaji kama ya uimbaji, Mungu anakutumia Roho Mtakatifu akuongoze katika uimbaji wako.
Amen.
Ukikuwa na kipaji ya kuhubiri, Mungu anakutumia Roho Mtakatifu akuongoze katika kipaji ya kuhubiri. Yaani kipaji yako na njoo Mungu anatuma ile roho yake ikuje ikuongoze. Sio roho inakuja kivyake, wala sio wewe unaita roho ikuje ikuongoze. Hapana. Hiyo ndio machache yenyewe Mungu alinibariki kwa siku ya leo. Ibariki kwenu na kwangu. Amen.
Amen.
Amen.